Lakini kwa kadiri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuenea sana. Hili ni neno la Mungu kutoka sura ile ya kwanza na mstari ule wa 12a. Rafiki yangu, leo nataka nikwambie hivi, kuna watu mahali fulani wamekutesa sana kwa kukufukuza kwenye ile kampuni, wakafikiri labda wanakumaliza. Wako watu walikufukuza uliposhindwa kulipa kodi, wakafikiri labda utadhalilika na utapotea kabisa, huenda wasikuone tena kwenye maisha yao. Sikiliza nikwambie, sio kila mateso yanapita ili kukumaliza. Yako mateso mengine yanapita ili kukufanya uwe hodari. Kadiri walivyokutesa ndivyo ulivyoongezeka na kuenea. Yule waliokufukuza kwenye kile chumba, leo wanakukuta unajenga nyumba yako. Yule waliokuondoa kwenye ile kampuni, leo wanakuona, oh my God, unaendesha biashara yako mwenyewe. Hebu nikuulize swali, kama wasingekufukuza kwenye kile chumba, ungepata wapi akili na uwezo au maarifa ya kujua sasa nawezaje kutafuta kiwanja? Umepata hasira kwa sababu kuna mtu alikufukuza kwa mateso sana, ukalia. Leo unamiliki kampuni yako kwa sababu kuna watu walikufanyia mambo mabaya, ukapoteza mwelekeo, lakini mwisho wa siku leo you are own CEO at that office. Oh my God. Woo, I celebrate Jesus. Come on somebody. Si kila matatizo yako kukumaliza, mengine yanakutengenezea msuli wa imani wa kujua ufanye nini na kwa namna gani, kwa kumwangalia Mungu aliye hai. Hey, hey. My Father, my God, asante hata kwa kutupitisha kwenye majira tofauti tofauti magumu, ili tuweze kujua unawezaje kufanya kazi. So usilie tena, ni